Kwa hiyo nikupongezeni kwamba mmeliona hilo.
Sawa sawa.
Kwa mwelekeo mlionieleza sasa hivi, inaonekana kabisa kwamba tume sasa inajua inatakiwa ifanye nini.
Sawa sawa.
Hii tume imeundwa na serikali isaidie serikali kuona yanayotokea, kuona taasisi zake zinavyowahudumia wananchi, kuona taasisi zake zinafanya maovu gani kwa wananchi.
Sawa sawa. Sawa.
Ndio madhumuni ya hii tume na ndio direction ambayo sasa hivi mmeichukua.
Sawa sawa. Ndio.
Mimi imani yangu ni kwamba hata yale tuliyofanya mwaka jana kurelease mahabusu na nini na nini, pengine ni kutokana na ziara zenu na ripoti zenu. Ili hata mara hii kwa upande mlio kwenda tukipata ripoti, kazi itakuwa ni hiyo hiyo.
Sawa sawa.
Kwa madhumuni ni kwamba hiki ni chombo chetu cha kutuambia uonevu uko wapi, haki haitendeki wapi, ili sisi tuchukue hatua, vyombo vyetu tuchukue hatua.
Sawa kabisa. Sawa. Nchi yetu imekuwa ya amani toka zamani na tungependa kuiona hiyo amani inaendelea. Na tunajua kwamba uchaguzi ni miongoni mwa haki za msingi za binadamu. Kuna haki ya kuchagua na haki ya kuchaguliwa. Kwa hiyo sisi tuna kama tume pia hatupendezewi na tunalaani baadhi ya viongozi wa vyama vingine ambao badala ya kunadi sera wanazungumzia watu. Nafikiria sio jambo jema sana. Sisi tume tunaishukuru serikali imeonekana kuwa na uvumilivu wa kutosha. Yanaonekana mambo ya dhahiri ambayo serikali ingeweza kuchukua hatua, lakini naona serikali imeyavumilia na tunaenda vizuri.